Wa kutengeneza sinema nzuri, kwa hiyo sisi tumejiwekea siku tano tano. Kwa hiyo episode zitakuwa zinapanda YouTube kila baada ya siku 5. Kwa hiyo kutoka Jumatano ya kesho, siku 5 zijazo itapanda tena, hivyo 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 mpaka comment zitakapokuwa nyingi za kwamba hatutaki tena, tumetosheka, basi sisi tutafanyaje? Tutasimamia hapo. Lakini tunaamini katika watu ambao wanaweza wakapokea matusi mengi, mbona fupi, kwa nini ndogo, ni sisi, kwa sababu tumefanya kitu kizuri. Unajua chakula kikiwa kizuri alafu ukiwapa watu kisipowatosha kidogo wanakuwa na maneno mengi. Tunayasubiri hayo maneno sisi.
Sawa, tamthilia ya mwisho nafikiri ni Mawia. Yeah.
Yes.
Kwenye tamthilia ya Mawia umewasurprise wengi baada ya kumfanya Barnaba kuwa mwigizaji.
Yeah.
Huku tutarajie ku msanii mwingine wa Bongo Flava kama surprise.
Of course sijamchukua sasa msanii wa Bongo Flava. Mimi ni mtu ambaye huwaga nawachukua watu wasioamini kwenye kitu na wanakuwa zaidi yao, kama alivyofanya Barnaba kwenye Mawio na wengine, kwa sababu kuna wasanii kama walikuwa 7 hivi hawajawahi kuact, Isha Mashauzi na wengine wa mfano ule, sio wale wazungu hawajawahi kuact. Humu ninao wazungu, lakini sasa nimewachukua wacheza mpira. Wacheza mpira anakuja kuact. Kila mmoja ana ndoto zake, sio bwana? Yes. Tunaona wacheza mpira wanapenda kuimba, tunaona. Kwa hiyo wapo. Kwa hiyo surprise hizo zipo, karibuni sana.
Ungetugusia labda ni anatokea Simba au Yanga?
Surprise bro.
Simba na Yanga kuna mzungu shehe.
Surprise. Inawezekana hata akawa anatokea maji maji.
Gabo, nina swali hapo.
Kuna wachezaji mzungu ligi kuu.
Yes.
Umezungumza umesema kila baada ya siku 5 utakuwa unatoa,
Mzungu wa Simba. Naomba swali.
Hivi lazima nijibu mimi tusiwezekana hata.
Au wazungu wa Simba wa Azam
nataka ujibu wewe.
Okay.
Kila baada ya siku 5 mtakuwa mnaachia kipande kimoja. Of course ushindani umekuwa mkubwa sana sasa hivi kwenye YouTube. Tumeona watu wanatoa tamthilia kali sana. Unaamini ni muda sahihi kila baada ya siku 5 kuachia kipande? Pia umejipangaje kwa ushindani ambao upo? Kuna watu kila baada ya siku 2 wanasukuma kazi.
Wanaachia. Kuna tamthilia moja nimeangalia huko kwa YouTube, kuna mtu akauliza swali. Mbona mnani bwana mnachelewa kuachia? Akamwambia unataka tuwahi au unataka vitu vizuri? Kwa hiyo mimi of course mimi sipo kwa ajili ya mashindano, na mara nyingi huwa sishindani na mtu, na huwa sijali nani anafanya vizuri kuliko mimi. Mimi huwa na dunia yangu kwenye dunia yao. Kwa hii ni dunia yangu. Sasa watu wakisema hivi ushindani mbona hivi na hivi, no, no, no. Kwa sababu wao sababu wapo kwa ajili ya maslahi, mimi nipo kwa ajili ya kuwajali mashabiki zangu. Kwa hiyo naamini nitakidhi haja zao.
Na kila kipande kitakuwa kina dakika ngapi?
Zisizopungua 15. Kwa sababu ikiwa ndefu unaonea huruma bando na nini, na inaweza ikachosha, lakini ikiwa kidogo alafu nzuri ndio mtu anakuwa na hamu nayo kuweza kuisubiri nyingine. Mimi nimeona kuna podcast zinaenda mpaka saa 1. Do. Mtu akusikilize unaongea tu saa mtihani ujue. Yes. Kwa hiyo hivyo.
Saa moja.
Silia vitu kidogo ambavyo vilivyomo, hautuhadisii kila kitu, lakini utuelezee kidogo.
Okay.
Nadhani dada ndio kitu anachotaka.
Okay, sawa, hamna tabu. Kuna kitu ambacho hatukufundishwa tukiwa shule ni somo zima la mapenzi.
Story.
Mapenzi yana darasa, yana chuo, kila mmoja anavyoyakuta na ndo anavyoyafanya. Na mapenzi yana definition tofauti tofauti sana. Lakini pia mapenzi hayachagui tajiri au maskini, hata watu wanaoishi chini ya $1 wanakuwa na mapenzi yao fulani. Juzi kuna clip moja ilikuwa imesambaa sana Forodhani pale, kuna mzee mtu mzima hivi alikuwa na mzee mwenzie wamekaa, unanielewa vizuri, watu wakapenda namna ambavyo wamekaa. Kwa hiyo sisi tunaona kwamba kinachorun dunia ni mapenzi, au sio bwana? Na watu tunatafuta, tunapambana kwa ajili ya mapenzi. Kwa hiyo tumeamua kuyaonyesha mapenzi ya chini ya $1, lakini mapenzi ya Kiafrika, lakini mapenzi pia ukiacha ya mahusiano kati ya fulani na fulani, mapenzi ya familia. Mapenzi ya familia, familia ikishikana kama ukuta inaweza ikafika kwenye nchi ya ahadi. Kuna familia tunaziona zinafanana hata biashara. Unakuta anakwambia mimi toka babu yangu alikuwa anauza uzi. Kwa hiyo wote wanafanya biashara ile ile, tofauti kidogo na sisi wa Afrika. Ukikuta mjomba anaendesha magari, basi kaka atakuwa anauza uyoga. Hatufanani kwenye biashara. Kwa hiyo tumejaribu kuwakumbusha Waafrika na kuwakumbusha vijana wenzetu, tukifanana kwenye mapenzi, tukifanana kwenye kupendana, tukishikana kama ukuta, tunaweza tukafika nchi ya ahadi. Tafsiri sahihi ya Baraluko. Baraluko ina kama hisabati tu, ina jawabu moja linalopatikana kwa kanuni makususi wakati wa kukokotoa.
Yes. Aha.
Umezungumza kwamba hapo awali kwamba Watanzania wengi wana mentality kwamba filamu zetu zina uongo uongo. Umeona? Kwa mimi natamani kujua kupitia hii tamthilia pengine unaenda kutibu kiasi gani hiyo mentality ya watu ambao hawako proud na vitu vyetu vya ndani huku wakiamini kwamba kuna uongo uongo.
Filamu ni kitu kimoja kigumu sana. Na mimi nasema leo hapa mbele ya waandishi wa habari, muziki na filamu chepesi kufika international kama filmmakers wataamua ni film. Film lugha yake kama mpira hivi inafanana, mpira wa Barcelona na Bongo ndo ule ule, sema tu inategemea mmeanza wapi, sio? Na film pia ina lugha moja, tofauti kidogo na muziki. Muziki sisi leo ukiperform ukiacha singeli hatukuelewi, lakini singeli kutaka iforce kidogo iende sehemu fulani, kuna watu wanaweza kuwa hawaelewi, sio? Sasa kitu ambacho nataka ni kujibu kwa swali lako, filamu ni ngumu sana, na ndio maana jopo la utengenezaji filamu linakuwa kubwa sana. Tumefahamiana vizuri bwana. Juzi kuna kampuni imesue kampuni moja ya Kimarekani, wakati filamu haijatoka huwa inakwenda kufanyiwa preview, sio? Wakaona kuna watu wameonekana behind the scenes zile na vitu kama hizo, sio? Sasa kama wao wanafeli kwa kiasi hicho, ina maana sisi tunaoanza kufeli kawaida. Kwa hiyo kutibu kwa swali lako ni kwamba tunajitahidi kuhakikisha kwamba at least tulikotoka jana sio leo, kwa sababu tunaishi siku moja, kwa hiyo tunaamua kuitumia hii siku moja yenyewe. Jana imepita tuko nayo, lakini leo ndio tuko nayo, kesho hatuna uhakika kama itakuwa, sio? Kwa hiyo tunaamini kwenye timu ya Baraluko tumejitahidi kutibu kwa 75% na ziada kuhakikisha kwamba at least tunafikia kwenye malengo ya watu ambao wanapenda filamu. Na mtaliona hilo pia, yes.
Mbele. Baraluko imekwendaje kwenye upande huo?
Ya swala la Baraluko ni swala la timu. Timu ni kwanza ni Gen Z. Alafu wengi wamesoma. Kwa hiyo wao wanaogopa kujifananisha na hao ambao umewataja. Na wapo kwa ajili ya kuaminisha dunia kwamba wana kitu na wanatamani kuifanya hiyo platform kwa ajili ya kuweza kufika nchi zao za ahadi. Yes.
Ungetupa kidogo briefing kidogo, yani tupate mwanga.
Of course tutatuma trailer ya kila aliyokuja hapa, tutatuma trailer, tutakuwa tuna trailer kwa tutaweza kuhakikisha tu. Mimi nawaombeni sana, yani niko hapa kwa ajili ya kuwaomba. Mara nyingi sana mimi nimekuwa mwoga mwoga wa kamera. Wengi wanajua ukinifuata na kamera na kuona kimbia kimbia. Kwa hiyo kumbe kamera haitakiwi kukimbiwa, sio?
Hata uwanjani.
Hata uwanjani. Kwamba mwoga mwoga tukishinda tukifungwa mimi nakimbia, lakini nimeona kumbe kamera sio za kukimbiwa, au sio? Kwa hiyo niko hapa kwa ajili ya kuwaomba. Chonde chonde, au sio? Twendeni sambamba, msiniache, mnishike mkono kwa sababu pia na nyinyi mna jukumu la kuweza kurudisha kwa jamii. Kwa na mimi kama nimeamua kurudisha kwa jamii, kwa turudishe sote basi. Au sio? Brief dada, kama unataka ni uwe mteja wangu. Ukiwa mteja
Sasa si ndo natoa utamu kidogo ili watu waendelee nao.
sawa, itakuwa vizuri sana. Jamani, mpeni press release dada, mpeni karatasi dada.
Sisi yani utupe.
Labda.